Hali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya Instagram na YouTube. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena, na leo ikiwa kwenye meza za magazeti kwenda kupitia vichwa tofauti tofauti vya habari ambavyo vimeshika hatamu siku hii ya leo, ambapo magazeti tofauti tofauti, tukianza na gazeti la Wananchi Sport ambalo limeeleza Morrison aigawa Yanga, huku kichwa cha habari kikubwa kabisa kilichonakshiwa kwa maandishi ya rangi ya njano na kijani kikiandika tumeshtuka, Yanga yanusa mchezo mchafu mechi zake, yaanzisha operation pointi 12, wachezaji wapandishwa mzuka upya, huku kukiwa kuna picha ya mwamba wa Lusaka Real Clatous Chama ambaye kichwa kimeandikwa Chama ainusuru Yanga. Yote tutaenda kufahamu ndani ya gazeti hili kuna nini hasa ambacho kimenogeshwa na wananchi hawa. Huku tukiangazia gazeti la Msimbazi ambalo lenyewe limenakshiwa kwa maandishi ya rangi nyeupe na nyeusi ambayo yameandikwa chuma hiki Simba yashusha bunduki ya kazi. Tayari kulikuwa kuna picha ya ndege. Kumbuka tu kwamba zile purukushani za usajili tayari viongozi wa vilabu hivi tofauti tofauti vinavyounda ligi kuu soka Tanzania bara vimeshaanza kunyapia nyapia wachezaji huku na kule, na tayari magazeti yetu ya hapa nchini yakiwa yameanza kudokeza taarifa tofauti tofauti. Tukiangazia pia gazeti la Champion ambalo lina picha kubwa ya striker hatari kwa sasa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara ambaye ni Fiston Kalala Mayele, akiwa ameweka mpira kwenye ile penalty spot, huku kukiwa kuna kichwa kilichoandikwa aliyempa Mayele apige penati atajwa, yazua gumzo, mwenyewe aomba radhi, Nabi aingilia kati adai ubingwa uko pale pale, huku kichwa kingine kikiandika Fei Toto bye bye, Yanga anauzwa, mabosi wakataa ofa mbili Morocco Afrika ya Kati, huku kimeonyesha Pablo Martin Franco akiwa kichwa kimeandikwa Pablo achimba mkwala wa ubingwa Yanga. Naam, huku chini kabisa kukiwa kuna picha ya wakili msomi Bernard Morrison BM3 kikiwa kimeandikwa Morrison Mkude out Simba, Kibwana asaini miaka miwili Yanga, mabao ya Luhende Manula Kachonjo. Hilo ni gazeti la Champion, huku gazeti la Mwana Sport likiwa lina picha ya kocha hatari kabisa anayehudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club Pablo, kila mtu ashinde mechi zake. Na ikumbuke tu kwamba leo hii Simba wanaenda kupepetuana kwenye dimba la Mkapa. Leo Simba wamerudi kwenye uwanja wao nyumbani kujidai kabisa kwenye Stadio de Lupaso. Atoa mikakati, vigogo wampa masharti, huku kulikuwa kuna picha ya mshambuliaji hatari Fiston Kalala Mayele ambaye kichwa kimeandikwa kisa Mayele mastaa Yanga waonywa, Nabi ang'aka awarudisha kambini, kocha Kagera naye apiga simu. Naam, hivyo ndivyo vichwa vya magazeti siku hii ya leo kama ambavyo tumeweza kusoma kwa pamoja. Sasa tukiwa maeneo ya Gongo la Mboto kwenye kijiwe hiki maarufu kabisa cha magazeti, tuko na wadau tofauti tofauti ambapo tutaenda kuangazia kuhusiana na vichwa hivi ambavyo vimejitokeza kwenye magazeti haya leo. Naam, kwa kuangazia gazeti la Wananchi Sport ambalo lina kichwa hiko kwamba tumeshtuka, ukiwa kama mwanachama wa Yanga, pengine ni kipi haswa ambacho unaona kinaendelea ndani ya kikosi chako ikiwa tayari mmeshindwa kufurukuta kwenye michezo mitatu mtawalia, kushindwa kuokota alama tatu muhimu katika kila mchezo na kujinyakulia alama 9 kama ilivyokuwa awali?
Mimi binafsi naona ni mchezo tu, ni hali inapita, tutakaa sawa. Kwa ndio maana kama kuna wenzetu walidraw walifungwa, lakini saizi wamekuwa sawa na sisi tumepita kwenye draw, sare hizo tunapita.
Kuna mechi nyingi za ugenini msimu huu
Sawa, ndio maana nakwambia mawazo sasa ya kimataifa ya maisha. Sasa tumerudi kwenye ligi. Tunafyeka kila anayejitokeza sasa hivi.
na kikosi chako ndani ya Msimbazi unaona kinatosheleza kabisa kuweza kurejesha matumaini ya ubingwa?
Ya, kipo vizuri. Kipo vizuri kwa sasa hivi.
Pengine mashaka ama hofu pekee ulionayo kwa sasa Ni ipi ambayo unahisi inaweza ikakwamisha ubingwa ambao unaenda kuutetea?
Kwa sababu hamna shaka, kwa sababu mechi za kimataifa ndio zilikuwa zinaleta kidogo, zinaleta mkanganyiko. Mara uende huku, mara uende huku. Sasa tumetulia.
Kwa hiyo kwa kauli yako unaweza ukasema bora mmetolewa.
Umeona sasa hivi? Kidogo huko tumepunguziwa mzigo. Unaona sasa hivi, unaona sasa hivi watu wanavyoenda, anapigwa 4-4 sasa hivi.
Kwa hiyo tutarajie Kagera unaenda kucheza naye leo. Alikutungua Hamisi Diego Kiiza anarejea tena kwa mara nyingine.
Yaani atajuta kuja hapa kwa Mkapa.
Bwana hapo hawa Simba bwana hao bwana. Kiiza alikutungua na Kagera unajua kwamba hawako kwenye nafasi nzuri kama ilivyokuwa kwa Prisons. Hakuna aliyetarajia kwamba wanaweza wakaikazia Yanga kwenye dimba la Mkapa. Alikadhalika Kagera leo hii unaenda kuvaana naye.
Umeona?
Kagera unaenda kuvaana naye leo hii. Lazima ataenda kupeleka maumivu kwenye, aliwahi kufanya hivi Coastal Union msimu huu. Ndiye ambaye alianza kutonesha kwenye dimba la Mkapa, alikuacha na alama moja. Leo Kagera anakuja tena na mafundi pale Kiiza.
Sawa, haya yashapita. Leo kwa Mkapa atoki mtu.
Goli ngapi?
Anakula 4, ushakwambia 4-4, 4G.
Bwana mwana Simba anakuambia leo hii Kagera lazima apasuke goli 4. Mimi nataka niwekeane naye ahadi hapa, kiongozi wangu hapa kutoka Simba, nataka niwekeane naye ahadi kwamba Simba akishinda goli 4 leo hii, mimi kesho nitarudi hapa na nitahitaji nikuone. Kuna zawadi nataka nikupatie.
Sawa. Sawa.
Lakini akishindwa kufunga goli 4, Simba akishindwa kupata alama 3 leo hii, basi tueleze kwamba unanyoosha mikono juu, Yanga bingwa msimu huu.
Baada ya mechi 5 hiyo haiwezekani.
Kwambia baada ya mechi 5 bwana.
Baada ya mechi 5 ndio nimejibu.
Na maana bado kwa mpaka pointi ilizoachwa hivi sasa,
Na haiwezekani kufungwa sasa hivi, haiwezekani. Hilo kitu halipo.
kwa nini Simba isifungwe? Kwa nini ndugu yangu?
Yaani ndo kama hivyo 4G 4G kama kawaida.
Lakini mwendo wa mashaka sana msimu huu.
Hamna mwendo mashaka sasa hivi.
Yanga unaiona ikiendelea kuenda na mwendo huu wa kuangusha alama, na tukiangalia kwamba Yanga msimu huu ndiyo timu ambayo ipo vizuri zaidi ndani ya ligi kuu.
Hawa tayari bundi kashaingia babu.
Ndio.
Tayari hapo bundi kashaingia.
Kiongozi mmoja wa Ahli alisema ni bora tukutane sisi kwa sisi, Zamaleki na sisi, kuliko kwenda kukutana na Simba. Unaelewa? Huyo ni kiongozi wa Ahli mwenyewe anatoa tamko kama hilo. Kwa hiyo tukiacha ushabiki yote kwa yote, Simba kwa kweli ni klabu bora Afrika. Yes, kwa Afrika Mashariki na Kati nadhani ndo.
Kwa sasa nataka tukubaliane, tupo na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Hapa tunaye mwananchi pia.
Huyu sio mwananchi. Jezi haina logo, mwananchi gani huyu?
Wala
Haina logo, haina logo, mwananchi gani huyu? Jezi haina logo, tuzungumze na watu ambao jezi haina logo, nazungumza mwananchi kama huyo.
Hawanufaishi klabu zao. Na basi tuko na mwananchi, tuko na mwana Simba, tuko na mwana Simba, lakini wana Simba kama wanakionea hiki kijiwe wamekitawala sana.
Yes hawa.
Wananchi wanajificha ficha, sijui huu mwendo alionao kwa sasa ama ni kipi haswa. Tukubaliane kitu kimoja. Unadai kwamba Young Africans ndiyo timu bora kwa sasa. Kwa mujibu wako ni kwamba duniani. Na wewe unadai kwamba Simba ni timu bora kwa sasa.
Yes.
Wewe kwa mujibu wako ni kwamba duniani au kwa upana upi hasa?
Kwa upande wa Afrika.
Ipi timu bora kati ya Simba na Yanga kwa sasa? Kwa vigezo vyovyote vile tukiangazia ndani ya ligi pamoja na nje ya ligi, ipi timu bora ndani ya ligi yetu kwa msimu huu mpaka hapa ilipofikia?
Umeuliza maswali mawili. Umeuliza maswali mawili, nahitaji kujua ni maswali yote mawili ni yanatakiwa kujibiwa. Unasema timu kubwa kwa sasa Tanzania, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna timu kubwa kwa sasa au timu kubwa? Kwa sababu unaposema mkubwa, unapokuwa nyumbani unaposema mkubwa nani kwenye familia ni baba. Sasa unapoanza kuuliza kwa sasa, kwa hiyo baba amezaliwa tena upya ni mwingine au?
Tukubaliane kitu kimoja. Ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hapa ilipofikia, kwa sababu hata kwa rekodi ambazo umetutolea ni za msimu huu, hipi timu bora ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hapa tulipofikia?
Nadhani hilo swali inakuwa kama swali la kumuuliza mtoto eti leo utakula.
Kama ambavyo umeweza kufuatilia mjadala tuliokuwa nao siku ya leo, ni ubishani ndio ambao unaendelea bila kufikia muafaka, mwananchi akiwa na jambo lake akitutanabaishia kwamba Yanga ndiyo timu bora duniani msimu huu.
Huku kukiwa kuna vita kubwa ya ushambuliaji kwa wale ambao wanabeza uwezo wa Fiston Kalala Mayele kwa kumlinganisha na striker ambaye anahudumu ndani ya kikosi cha Msimbazi ambaye ni Meddie Kagere pamoja na George Mpole ambaye ndiye ambaye anachuana na Mayele wakiwa wamefungana magoli mpaka hivi sasa. Itakuwaje tukiwa tunaendelea kufuatilia mbio hizi za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu? Yote ni kusubiri na kuona. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu pendwa kabisa ndani ya Ayoma TV, ndani ya Instagram na Ayoma Media ndani ya YouTube. Bombo Nixon, asante sana Jaffa Mipango.